Tundu, naomba kukuuliza maswali
Yes, uliza please.
kwa sababu yatatusaidia. Kwanza nilianza kwa kuuliza maswali. Naomba I would like to put those questions to you.
Yes.
Swali la kwanza ni hivi kwamba nyinyi hamna adabu, hamna heshima, hamjampa heshima Mama Samia Suluhu. Mmempush.
Mhm.
Alishasema
Umemaliza?
na mama alishasema msimpushpush jamani, alishasema
Ehe, mmempush, hamna adabu, hamna adabu, mmemdharau, mmemdharau kwa sababu yeye ni mwanamke na mlivyokuwa hamjathubutu kumfanyia hivi Magufuli.
Na hiyo naisikia sana.
Nyote mliufyata hadi kufiksini, hamjathubutu. Sasa kaja mwanamke mnafanya ghasia. Hii nchi mnaitia kwenye difficult place, yuko kwenye transition na hamna adabu. Kwa hivyo nataka kujua. Na kwa hivyo mmechallenge dola, mmekipata mlichokuwa mnakitafuta. Nyinyi si mnajiona mahodari? Haya, sasa mmekipata mlokuwa mlokitafuta. Nataka kujua how do you respond to these allegations and to these issues? Kwa sababu swali ni hili, kulikuwa na namna tuseme angeweza badala ya nani, Mbowe, Freeman Mbowe kusema mimi nakuja huko Mwanza na tutafanya hiyo kongamano. Kulikuwa na namna Mbowe angeweza kudeal na hiyo issue kuliko kuwa confrontational. Kwa nini kawa confrontational? Kwa hivyo kama anasema liwe na lilokuwa limekuwa sasa.
Liwalo na liwe.
Na limekuwa sasa. Kwa hivyo hizi allegations, kwa nini hajafikiria namna nyingine ya kudeal na hii issue? Mimi nilianza, unajua haya ni masuala muhimu sana ya nimemaliza.
Umemaliza?
Kwa hivyo nakuomba ujibu hayo maswali.
Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19 kama sikosei. Ni sawa sawa? 19 Machi. Niko sawa sawa jamani? Hello?
I think you're right. Uko sawa, uko sahihi kwa sababu tulisikia kwamba tulipewa information.
Ametangaza kwamba Magufuli amekufa tarehe 17 usiku na siku mbili baadaye akaapishwa kuwa rais. I think it was a Friday, kama I still remember that. It was a Friday kama sikosei. Sasa siku mbili baada ya yeye kuapishwa kuwa rais, kuna watu ndani ya serikali yake wakani contact, wakaniletea, wakani contact, wakaniambia, Mheshimiwa Lissu, mpigie rais simu, mpigie rais simu, umwambie kwamba kwanza umpe pole kwa kufiwa, na pili umwambie kwamba itakuwa vizuri, itapendeza kama atawaruhusu mzungumze naye. Unanifahamu? Akanipa namba za msaidizi aliyekuwa msaidizi wa rais wa Mama Samia wakati huo akiwa makamu wa rais.
Anaitwa Juma Selemani Mkomi, kwa sababu inabidi sasa tutajane majina. Nikapewa namba ya Juma Selemani Mkomi ambaye sasa ni katibu wa Ikulu. Ndio apparently ndiye anayeshikilia diary ya rais. Wakaniambia mpigie huyu mheshimiwa simu, mwambie unataka kuonana, kuzungumza na rais. Na nikafanya hivyo. Siku mbili baadaye, 2 days baada ya kuapishwa, nikampigia simu huyu bwana Juma Selemani Mkomi, katibu wa Ikulu sasa. Nikamwambia nimepewa hizi namba zako na watu ninapenda kuzungumza na mama. Akaniambia, mheshimiwa, tuna shughuli sana nyingi sana sasa hivi. Magufuli alikuwa hajazikwa bado, ndio alikuwa anamtembeza tembeza. Subiri hizi heka heka zipite, tutakutafuta, mama atakutafuta mwenyewe, nitakupigia simu mama akiwa tayari, tutakutafuta sisi wenyewe. Tukakubaliana. Ni mtu muungwana kabisa, he sounded mtu muungwana kweli kweli. Nikawasiliana na mwenyekiti Mbowe, nikamwambia mwenyekiti, nimezungumza, tumefanya hivi, nafikiri ni vizuri tupeleke barua rasmi. Na wiki ile ile mwenyekiti akaandika barua Dar es Salaam, ikapelekwa Ikulu. Mheshimiwa Rais, tunaomba ikikupendeza, kwa wakati utakaoona unafaa, utuite tuje tujadili masuala ya nchi hii. Na within a week aka nini, barua yetu ikajibiwa. Rais amepokea nani barua yenu, atatafuta muda wa kuonana naye, wa kuonana nanyi. Hiyo ilikuwa kabla hajatamka hadharani kwamba atazungumza na viongozi wa vyama vya upinzani. Ilikuwa kabla ya kauli yake bungeni. Hiyo kauli aliyoisema bungeni kwamba nitazungumza na vyama vya upinzani ilikuja baada ya sisi kuwa tumewasiliana naye. Mnanipata?
Ndio.
Tukasubiria. Siku za kwanza zile anazungumza maneno mazuri tu, sitaki dhuluma, sitaki kesi za kuonea watu, sitaki nini, fungulieni online TV nini, mambo mazuri. Kila mtu alivuta pumzi. We all heaved a collective sigh of relief. Au nakosea? Mama anaupiga mwingi, watu wakaanza kusema hivi, anakwenda vizuri.
Ndio.
Katikati ya kwenda vizuri vile, tukaanza kugundua kuna vitu mama havizungumzii kabisa. Magereza yetu yamejaa wafungwa wa kisiasa, watu ambao wamefungwa purely kwa sababu ya kesi za kisiasa. Wengi, na wengi ni wanachama wetu, wengi, over 400. Kuna mashehe, nyie mnafahamu mashehe wa Uamsho tu, kuna mashehe wengine zaidi ya 175 wako magerezani tangu 2012. Tangu 2012. Wengine wako Arusha, wengine Mwanza, wengine Mbeya, wengine Mtwara, wengine washakufa gerezani.
Hatari.
Kina Sheikh Mshana. Nanipata?
Hatari.
Ukiachia wafanyabiashara, ukiachia nani mashehe na wanachadema, kuna wafanyabiashara by hundreds wako magerezani kwa kesi za uongo kabisa. Kina Harbinder Singh, Rugemalila, wale walio ambao wa bodi ya marehemu Shamte Na wengine wengi tu, kesi za uongo kabisa. Sasa hizo habari mama hazizungumzii. Hii habari ya kwamba tunahitaji constitutional reform, mama hazungumzii. Kwamba tunahitaji mabadiliko ya kisheria, kuondokana hizi sheria ambazo zimetutesa hizi, mama hazungumzii. Tukaanza kuwa na wasiwasi. Mimi kipindi fulani ka tweet, wakati watu bado wanashangilia shangilia, sasa jamani, hii tahadhari, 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 hivi vigelegele they are premature. Kuna mambo ya msingi ambayo mama hayazungumzii kabisa, na nikayataja. Sasa finally you all know, mama kasema tumezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara kwa miaka 5 kwa ukatili mkubwa. Watu wanasema tuliufyata. Kama tusingeufyata, viongozi kina Mbowe wasinge hangaika mahakama Kisutu kwa miaka 3, for 3 long years. Na sio kina Mbowe na uongozi wa juu wa Chadema wote, all over the country, watu wetu wana makesi ya miaka ya Magufuli lukuki, kwa sababu we never accepted hii habari ya kwamba tunatakiwa tunyamaze. Ndio maana Magufuli aliendelea kututesa. Sasa mama baadaye amesema, mmemsikia wenyewe, Wanaotaka katiba mpya wasubiri kwanza. Mikutano ya hadhara hapana. Sasa baadaye ndio atangaza hadharani kabisa kwamba katiba mpya sio ajenda yangu. Sasa kama katiba mpya sio ajenda yake na haikuwa ajenda ya Magufuli na Kikwete aliisabotage, tusubiri nini? Tusubiri nini kuanza kudai katiba mpya? Tusubiri nini? Kwa sababu amesema anajenga uchumi. Magufuli alisema niacheni kwanza niinyoshe nchi. Tukanyoshwa we mpaka tukafika uchumi wa kati. Leo wanasema uchumi umeanguka. Umeangukaje? Juzi mlikuwa mnatuambia tuko uchumi wa kati. Sasa kwa hiyo imekwenda hivyo.
Ndio.
Siku mbili kabla Mbowe hajakamatwa. Siku mbili kabla Mbowe hajakamatwa, Jumatatu, Mbowe amekamatwa Jumanne usiku, sio?
Ndio.
Jumatatu ya tarehe 19 asubuhi nilikuwa Ujerumani. Nilikuwa na ziara Ujerumani.
Ndio.
Asubuhi Juma Selemani Mkomi akanipigia simu. Asubuhi ya Jumatatu ya tarehe 19 katibu wa rais akanipigia simu. Mheshimiwa Lissu, naam. Mama anataka kuongea na wewe. Unaona? Nikamwambia niko mahali ambapo siko vizuri sana, niko kwenye mkutano. Na nikimaliza mkutano huu napanda treni kurudi Ubelgiji na nitafika kwangu jioni. Kwa hiyo leo haitakuwa siku nzuri. Naomba kesho Jumanne nitakuwa free. Na akaniambia sawa, nitakupigia simu kesho. Nikawapa ratiba yangu nzuri ya Jumanne, nikamwambia pigia simu, tukaachana. Jumanne akupiga simu, usiku wake wakamkamata Mbowe.
Na of course wamkamata Mbowe, habari ya kunipigia simu itatoka wapi tena? Kwa hiyo watu wanaosema kwamba hatuna adabu,
Ndio.
sisi ndio tulio reach out kwa mama na tume reach out na nitasema I may not necessarily name names.
Mm. Mm.
Tume reach out mpaka kwa viongozi wa serikali zisizokuwa ya Tanzania ambao anawasikiliza.
Mhm.
Tukaambia jamani, mwambieni mama tukae tuzungumze. Wakati huu wa sasa ni wakati muhimu kweli.
Mm.
It will help her to cement her position,
Mhm.
kwa sababu tukishakubaliana kwenye mambo haya ya msingi, then hakutakuwa na tension tena nje ya nchi na ndani ya nchi juu ya utawala wake, kwa sababu tutakuwa tumekubaliana mambo ya msingi ya namna ya kwenda mbele. So we reached out to regional leaders kuambia mwambieni, and they reported back. They reported back kwamba tumezungumza naye, atawazungumza. In fact, hiyo call ya Juma Mkomi ya tarehe 19,
Ndio.
nilivyomaliza kuongea naye nikatumiwa message kutoka Afrika Mashariki,
Mhm. Mhm.
dada Mheshimiwa Lissu, utapigiwa simu, tumeshazungumza, tumefanya ucho nani. Nikamwambia tayari nimeshapigiwa, nanipata.
Ndio.
And then this happened ya Mbowe.
Ndio.
Sasa
What does it mean? What do you think it means?
what it means, my personal view ni kwamba kuna watu ndani ya serikali,
Mm. Mm.
sio CCM. Watu wanazungumza CCM, CCM died a while back. Hawa kina Abdu Shaka hawa wapiga debe. Kuna watu katika serikali kwenye security establishment na kwenye political na security establishment ambao hawataki kuwe na dialogue, na hii nimeipata from very reliable sources, high level ndani ya serikali kwamba
Mhm. Mhm. Mhm.
hawa Chadema hawa ukiwachekea
Mhm.
utavuna mabua, utavuna mabua.
Mhm.
Ajenda yao ya katiba mpya is dangerous. Kwa hiyo tuachie sisi tushughulike nao. Kushughulika nao ndio hiyo.
Lakini si ni choice yake
Of course ni choice yake. I'm not saying hii kumfanya nini, kumuondoa kwenye kumexonerate.
kumexonerate.
No, ni choice yake.
Mm.
What I'm saying kwamba hizi kelele hizi za nani kwamba hamna adabu, mmempu.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Nakumbuka alipozungumza kwa nini hataki mikutano ya hadhara, alisema
Yeah, wakati wa press conference. Ehe, alisema mimi sikumbuki.
hivi kwamba kwani si wanafanya mikutano sasa hivi ya ndani?
Ehe.
Si mnaona wanafanya makongamano everywhere?
It's true. It's true.
Hajasema, kama hakusema hivyo niambieni nyamaze hapa, nitanyamaza.
No, alisema. Alisema kwamba wanaruhusiwa kuendelea na mikutano yao ya ndani. Ni kweli na makongamano. Yes.
She said that, sio?
Ndio.
Tumefanya kile alichosema tunaruhusiwa kufanya, ni nongwa, hatuna adabu.
Mhm.
Hatuna adabu.
Asa
We are pushing her.
yeah, alafu sasa ikaja kuitwa chokochoko, vijichokochoko.
Choko choko.
Sasa kwa hiyo wanachotaka, kitu pekee ambacho wataridhika nacho ni sisi tuzibe midomo na masikio yetu juu ya mustakabala wa nchi hii. Tusiseme chochote zaidi ya kumpigia makofi. And that is impossible. Hiyo haitawezekana.
Lissu, nataka kuuliza kitu.
Na la mwisho, ngoja nimalizie.
Lissu,
Ngoja malize, ngoja malize.
Ngoja nimalizie.
Ehe.
Ngoja nimalizie. La mwisho, Rais Samia Suluhu Hassan ni rais, ni mama, ni mama kwa watoto wake, ni mama kwa watoto wake.
Wake.
Sisi raia, kwetu sisi, uhusiano wetu na yeye ni uhusiano wa rais na raia, uhusiano wa mama na watoto wake. Mimi sio mtoto wa Samia Suluhu Hassan,
Asante.
unanipata? Na nyie wote kuwa watoto wake, nyie sio watoto wake, nyie ni raia wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
You have certain rights, you have certain freedoms. Yeye kama rais ana certain powers, they are limited. Hawezi akaamua chochote anachokitaka kwa sababu tu ni rais. Hii sio nchi ya kifalme, hii sio nchi ya inayotawaliwa kijeshi. This is a republic yenye katiba, na katiba hiyo inasema tuna haki ya kuikosoa serikali, ya kumkosoa rais. Mwezi uliopita tarehe 21 ya Juni, Mahakama Kuu ya Tanzania imefuta ile kesi iliyowafanya kina mwenyekiti wakalipishwa faini ya mamilioni, mnaikumbuka eh?
Ndio.
Walikuwa wameshtakiwa kwa kumsema Magufuli vibaya, kumtukana, rarara. Hii habari ya hamna adabu hii.
Ndio.
Mahakama Kuu imesema hivi kuhusiana na hilo jambo. Nataka nisome, mtanisaidia kama mtaniruhusu.
Sawa sawa.
Mahakama Kuu imesema in a democracy the government must be able to tolerate criticism even in its harshest manifestation.
Thank you.
Katika nchi ya kidemokrasia serikali lazima iwe na uvumilivu wa uwezo wa kuvumilia ukosoaji hata kama ni mkali kiasi gani. Jaji Mgeta mwezi uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo habari ya kutuambia mama hatumheshimu, ni mama kwa watoto wake, ni rais kwetu sisi wengine. Na kama rais akikosea tumwambie umekosea, Mheshimiwa Rais umekosea. Uliza swali lako Fatma.
Tundu, nilitaka kukuuliza maswali mawili. Nataka fikra zenu kama Chadema kuhusu kwamba Samia Suluhu ni mwanamke. Mnamdharau kwa sababu ni mwanamke au mnampush kwa sababu ni rais tu, mnamchallenge kwa sababu ni rais na nyinyi mko opposition? Swali hilo la kwanza. La pili, Mbowe kutoka, tukumbuke, tutizame nyuma, kulitokea nini? Mlipewa ruksa, na naweka kwenye inverted comma ruksa, kwa sababu siamini kwamba rais anaweza kutoa ruksa watu kukutana
Hello?
kufanya kongamano.
Upo? Ah, okay.
Hello? Kufanya
Well,
Umepotea.
kongamano.
ehe.
Nasemaje? Mlipewa ruksa na Rais Samia Suluhu kufanya kongamano Dar es Salaam, mkaendelea.
Ehe.
Sasa nasikia, sijui, sijaona, sijasikiliza mimi kongamano lenu la Dar es Salaam kwamba yalitoka maneno makali pale.
Swali ni hili, alivyotoka Mbowe kwenda Mwanza, alidhani kwamba yeye ataweza kupigana na polisi nzima? What was the end game? What was his point? Maana ujeuri wake alikuwa anamfanyia nani?
Kwanza Fatma, kusema ujeuri wake is essential kurudia kwenye hiyo hoja ya kwamba
Hamna adabu.
hatuna adabu. Hatuna adabu. Tukiambiwa shut up, you must shut up. Usipo shut up, wewe ni huna adabu.
Exactly. That's the reasoning, yes.
Kama unaamini hivyo kwamba rais akisema neno lake ni sheria, then alichofanya Mbowe ni ujeuri, ni kukosa adabu, ni kutokuwa na heshima kwa huyu rais. Kama unaamini kwamba neno la rais ni sheria ya nchi, lakini kama unaamini kwamba rais huyu anatakiwa aseme maneno tu anayoruhusiwa na katiba, atende matendo tu anayoruhusiwa na katiba, na sisi raia kama tuzungumze maneno tunayoruhusiwa na katiba na kutenda matendo tunayoruhusiwa na katiba, kama unaamini hivyo, kama unaamini kwamba nchi hii ina katiba na sheria zinazopaswa kuheshimiwa, then huwezi ukauliza kwamba Mbowe alikuwa anafanya ujeuri. Mbowe amesema tunaenda kufanya kongamano Mwanza kwa sababu hakuna sheria inayokataza wala kuregulate mikutano ya ndani ya vyama. Sheria iliyopo ya jeshi la polisi na ya vyama vya siasa kwenye masuala ya mikutano inahusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya ndani haina shida, haiko chini ya sheria kabisa. Unanipata?
Ndiyo.
Sasa kama na huko ambako sheria haitukatazi, hatuhitaji kutoa notification polisi. Kama na huko nako haiwezekani kufanya mikutano ya ndani, then hatuwezi kufanya kitu chochote kingine.
True.
Maana yake ni kwamba tuvunje mahema yetu tukafanye biashara zingine. Maybe that is what they want. Lakini Mbowe alisema tutaenda kufanya mkutano Mwanza kwa sababu ni haki yetu. Polisi, mambo ya mikutano ya ndani haiwahusu kabisa. Serikali, mikutano ya ndani haiwahusu kabisa. Hii habari ya kwamba mkuu wa mkoa amezuia kwa sababu kuna COVID, siku anazuia mkutano, kuna mpira unafanyika, mchezo wa mpira unafanyika uwanja wa CCM Kirumba, Coastal Union na timu gani ya Mwanza, maelfu wamejaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Katibu tawala wa mkoa yupo. Ni sawasawa kwa watu kukusanyika kwenye uwanja kwa maelfu. Huko hakuna COVID. Ila Chadema wakifanya kongamano la ndani kuna COVID. Na kama kuna COVID, tangazeni basi hivi, impose a prohibition ya gatherings zote, iwe makanisani na misikitini, kwa sababu na huko corona inaenea, iwe kwenye viwanja vya mpira, iwe kwenye madisco na mashow ya wanamuziki wao, iwe kwenye mikutano yake ya mikutano ya Samia Suluhu Hassan, iwe kwenye mikutano ya CCM inayoendelea nchi nzima.
Ndiyo.
Impose a lockdown. Tujue kwamba kuna lockdown, haturuhusiwi kufanya gatherings. Lakini hakuna lockdown, hakuna lockdown kabisa. Hakuna prohibition ya watu kukusanyika anywhere. Ila tunaambiwa mkuu wa mkoa amesema. Mkuu wa mkoa anahusika nini naye? Tuna waziri wa afya.
Ndiyo.
Tuna sheria ya Public Health Act inayoelekeza kukitokea pandemic tufanye nini. Sio mkuu wa mkoa. Sasa kwa hiyo the end game was we will defend our right to meet our members without let or hindrance ya police force kwenye mikutano ya ndani. Hatutaomba kibali cha mikutano ya ndani kwa sababu haihitaji kibali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo that is the end game. You either defend your rights or you don't. And if you don't, they are gone.
You have no one to blame. It's true.
Yes.
Can you also respond, please, with respect to your views about Samia Suluhu gender?
Gender.
I already have.
Issue ya gender.
Nimesema. Nimesema tusingekuwa tunamheshimu, we wouldn't have reached out. Mimi nimepiga simu, Mbowe ameandika barua. We reached out to regional leaders wanaosikilizana naye. Ni kwa sababu tunamheshimu. Tunamheshimu kama rais, tunamheshimu kama binadamu. Nanipata?
Ndio.
Hatujawahi kusema, niambieni kama tumewahi kusema neno lolote juu ya wanawake wake, kama alivyosua kuwa anasema Magufuli, huyu nimemteua kwa sababu ni mweupe. Magufuli hakusema hivyo?
Alisema tena, alisema specifically about her.
Hakusema?
Yeah, alisema specifically about her pia. Ndio.
Hadharani, hadharani. Sisi hatusema hivyo. Tumesema Mheshimiwa Rais, swala la katiba mpya ni matakwa ya Watanzania. Msimamo wako sio sahihi, msimamo wako kama rais. Angekuwa sio rais wala tusingehangaika naye. Kwa hii habari ya kwamba tumemdharau kwa sababu ni mwanamke, haya maneno tuliyasema wakati wa Magufuli na yametutesa sana.
Ndio.
Tumeyasema wakati wa Samia na yanaanza kututesa. They have nothing to do with kudharau mtu yeyote. They have everything to do with sisi kusimamia haki zetu, kudai haki zetu, to stand for what we think is right and to say it in public. Sasa kama hiyo ni dhambi, kama hiyo ni dharau, then tumekosa, na Mungu atusamehe.
Asante.